Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, tufungue mlango wa pili. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Wakorinto ni ule mlango wa pili, ni mstari wa 14 mpaka wa 15. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa 14 mpaka wa 15, nitausoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu. Koma. Anasema wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Na Yesu asifiwe. Nimekufafanulia kifungo ukiacha asili, lakini tucheki asili maana yake nini. Tumesema kifungo cha asili, lakini nimeshakwambia asili maana kifungo peke yake maana yake nini. Kwa hiyo asili ni chanzo. Asili ni chanzo au chimbuko lako. Asili ni chanzo au chimbuko lako. Kwa hiyo mfano, asili yako inaweza kutokana katika familia fulani au kabila fulani au eneo fulani au mji fulani. Yaweza kuwa hata nchi au mahali ulipoasisiwa, kuasisiwa mahali ulipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema asili ni chanzo au chimbuko la mtu au la kwangu au la kwako. Kila mtu ana asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo 13 anasema alinunulia pia Mungu Yesu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila nchi, watu wa kila ukoo. Kwa hiyo kila mtu ana asili yake fulani, kila mtu ana chimbuko lake fulani, kila mtu anatokana na familia fulani, kila mtu anatokana na kabila fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaweza kuwa hata mahali tu. Unaweza ukasema kwa mfano, asili ya watu wa Iringa ni Wahehe, si ndio mtu wa Mungu? Japo kuna kabila nyingi, lakini inachojulikana ni Wahehe. Lakini ukienda kwenye mkoa mwingine, labda ukienda huko Kilimanjaro unakutana na Wachaga, labda ukienda Mwanza utakutana na Wasukuma, labda ukienda Lindi kule Mtwara utakutana tena na Wamakonde, labda ukifika Morogoro pale utakutana na Waluguru. Hii ni asili. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia katika asili hii, katika chanzo hichi, unaweza ukajikuta kupitia hiyo asili kuna vifungo fulani vinatokana na hapo. Kwa hiyo pamoja na kuwa Mkristo, pamoja na kuwa umeokoka, unaweza usione furaha ya wokovu kwa sababu hii hujaweza kushughulika na hii asili, kwa kuwa neno la Mungu linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita nayo yamekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukasema labda kwa nini niokoke? Kwa sababu anasema tukija kwa Yesu, Yesu akasema yote yamekwisha. Kwa nini niokoke nitembee kwenye kifungo? Kwa sababu hii, kuokoka ni hatua moja. Kuokoka ni hatua moja. Mwingine anakuuliza kuokoka ndio mtaa gani? Sikiliza, kuokoka ni kumwamini Yesu. Ili uitwe Mkristo, lakini lazima uwe muamini wa huyo Kristo. Kristo ndio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwamini Yesu, anasema umekwisha kuokolewa. Kuamini ni ile hali ya kujimimina katika moyo wako.
Ambazo Mungu aliziamuru kwao kupitia huyu mwanadamu. Ndivyo ulivyoona kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu akampa Torati. Torati ni amri za Mungu, ndivyo alivyopewa Musa kwamba awape utaratibu namna ya kuishi wale watu ambao Mungu alienda kuwakomboa juu ya ule mkono wa Farao katika ile nchi ya utumwa. Ndio maana anasema nenda kawapelekee amri ya kwanza mpaka ile ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kuwa umeokoka, ni hatua ngapi tumesema? Moja. Lakini baada ya wokovu kuna maisha. Mwambie jirani yako kuna maisha.
Maisha.
Tukiisha okoka tuna maisha, kwa sababu Biblia inasema kupitia mwanadamu anaitwa Ayubu alisema siku za mwanadamu si nyingi, ni miaka 70. Huyo ni nani? Anaitwa Ayubu. Lakini Mungu mwenyewe alisema tutaishi miaka 100, kwa mwenye nguvu mpaka 100 na ngapi? 20. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaokoka leo na miaka 15, unaokoka leo na miaka 30, uwe na uhakika lakini bado miaka 70 upo huku huku duniani. Kwa hiyo baada ya wokovu kuna maisha. Sasa unaishije? Ukisha mkiri huyo Yesu, maana anasema ya kale yamepita, lakini yamekuwa nini? Mapya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu ni asubuhi nikakwambia ziko ahadi alikuahidi, unaweza usizipokee kutokana tu na asili yako ikakukwamisha. Unaweza usione furaha ya wokovu. Watu wanaposema kwa Yesu kuna raha, hizo raha unaweza usizione kama hujajua namna ya kuenenda katika huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nimekwambia asili, kila mtu, madhabahu au adui anaweza akakutesa kulingana na namna alivyopata uhalali wa kukushikilia. Mwingine anaweza akateswa na mji, sema mji unaoitwa Ipogoro. Basi jirani yako hivyo, unajua maana ya Ipogoro kwa mfano nini maana yake? Kwa sababu hii jina linabeba destiny, jina linabeba hatima ya kitu fulani. Ukiitwa Neema, ina maana kuna neema. Ukiitwa Sikujua, ina maana wewe hujuagi kitu, ndio maana yake. Ukiitwa Upendo, alikuwa anamaanisha kuna namna aliona upendo fulani. Itategemeana na huyu mtu namna aliachilia lile jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mkristo unaweza ukajikuta umeokoka, lakini kitu kinaitwa Ipogoro tu kikawa kimekukwamisha ukashindwa kumcha Bwana. Inawezekana tu ikawa sio Ipogoro, labda kule ulikoasisiwa, kwa sababu hata hii Ipogoro hao walioita kuna namna walinajua kwa nini waliita. Ndio maana kuna kitanzini. Niliposoma ile historia nilikuta ni mahali watu walikuwa wakinyongwa na wale watawala waliotuasisi huko nyuma. Ndio maana panaitwa nini? Inamaanisha. Kwa hiyo ukiitwa Gangilonga inamaanisha kuna mawe yaliyokuwa yanaongea, si ndio watu wa Mungu? Ukiitwa Mwembe Toba, sijui kulikuwa kuna mwembe mtamu sana unatoka, inawezekana, mimi sijui. Kwa hiyo unapoitwa Kitwiru na yenyewe ina maana yake. Pale juu wamesema kisima cha bibi, kuna maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeanza kuelewa kwa sehemu. Unaanza kuelewa. Usipoelewa hapa, huku mwisho unaweza usielewe. Lazima uelewe kinachomsumbua mtu ni ufahamu, sio maombi. Unaweza ukaomba sana, lakini ukaomba nje ya maarifa alafu usifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta mtu anakuambia mbona nimeomba sana, mbona nimetoa sana sadaka, mbona nimefanya hivi. Ukija kwenye kitabu cha Isaya anasema watu hawa husema kama vile wenye haki kwamba mbona tumefunga tumuoni Mungu, mbona tulitoa na sadaka, lakini anauliza saumu niliyoitaka mimi ndio hii. Kuna namna ambavyo Mungu anataka sisi tukiisha kuwa tukakaa katika sheria na kanuni zake, basi tutakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Ezekieli 16. Ezekieli ule mlango